Umewahi kujiuliza ni kwa nini baadhi ya watu wanafanikiwa kuliko wengine? Kwa mfano, mtu kama Elon Musk ameweza kufanikisha mambo ambayo wengine wengi walishindwa. Mara nyingi tunaambiwa mafanikio yanakuja moja kwa moja kwa kufanya kazi kwa bidii sana, kwamba bila kutumia masaa 10,000 ya mazoezi au kufanya kazi masaa 100 kwa wiki hatuwezi kufika popote. Lakini je, itakuwaje kama maneno hayo si kweli? Je, vipi kama wale walioweza kufanikiwa walikuwa na faida fulani za ziada, unfair advantages, dhidi ya washindani wao? Na je, tukigundua kwamba hata sisi kila mmoja wetu tayari tunazo faida hizo hizo, tunaweza kutumia kutunufaisha kwenye maisha yetu? Rafiki zangu, karibuni tena kwenye channel yetu, na hii ni sehemu ya kwanza ya Book Club, mfululizo mpya ambapo nitakuwa ninasimulia mambo makuu kutoka kwenye vitabu mbalimbali. Leo tunazungumza kuhusu The Unfair Advantage, How You Already Have What It Takes to Succeed, kilichoandikwa na wajasiriamali na wawekezaji Ash Ali na Hasan Kuba. Kitabu kinaanza kwa kusema ukweli kwamba maisha si ya usawa. Wakati tunapoangalia watu waliopata mafanikio makubwa, mara nyingi haikuwa jitihada pekee iliyowapeleka pale. Kulikuwa na mambo mengine makubwa yaliyosaidia kama vile bahati, mazingira waliokulia au nafasi walioipata. Kwa mfano, kama mjasiriamali anaamka saa 9 usiku kila siku, anakimbia masaa 2 kisha anafanya kazi kwa bidii muda wote, hiyo ni faida ya kawaida. Yoyote kati yetu anaweza kuiga jambo kama hilo. Lakini kama wazazi wake walikuwa na pesa nyingi na akawekeza nusu milioni ya dola kwenye biashara yake siku ya kwanza, hiyo tayari ni faida isiyo ya kawaida ambayo si rahisi kila mtu kuipata. Hii ndiyo hoja kuu ya kitabu hiki. Maisha si mchezo wa usawa. Kila mmoja wetu ana nguvu na udhaifu wake, na zaidi ya hapo, mazingira tunayokulia ni tofauti pia. Baadhi ya watu wana mtandao wa marafiki wa msaada, wengine wana mitaji, wengine wako kwenye sehemu sahihi kwa muda sahihi. Sasa faida hizi za ziada si mali ya matajiri na maarufu pekee, ni za kila mmoja wetu. Swali ni tutazigundua vipi? Waandishi wanatupa mfumo wanaoita Miles Framework. M for money, I intelligence and insight, yani akili na uelewa. L location and luck, yani mahali na bahati. E ni education and expertise, yani elimu na utaalamu. S ni status, hali ya kijamii au heshima. Na msingi wa yote haya ni mindset, mtazamo wa kifikra. Bila mtazamo sahihi huwezi kufika popote, hata kama una faida nyingine zote. Tuchukue mfano wa Evan Spiegel, mwanzilishi mwenza wa Snapchat, ambaye alikuwa bilionea mwenye kujitengenezea utajiri akiwa na miaka 24 tu, kijana mdogo zaidi duniani kufanikisha hilo. Evan alikuwa kwenye nyumba ya kifahari yenye thamani ya mamilioni ya dola huko Los Angeles. Alisoma kwenye shule binafsi za gharama kubwa na wazazi wake walikuwa mawakili mashuhuri wenye nguvu na mawasiliano makubwa. Hii ilimweka kwenye mazingira ya kipekee na kumpa nafasi ya kukutana na wajasiriamali wa teknolojia na wakurugenzi wakuu ambao watu wa kawaida hatuwezi hata kufikiria kufikia. Ni wazi alihitaji mawazo na kufanya kazi kwa bidii, lakini mfano wake unaonyesha jinsi ambavyo pesa, heshima na mamlaka vinaweza kuwa faida kubwa isiyo ya kawaida. Intelligence and insight, akili na uelewa. Mfano mwingine ni kaka wawili Collison, waanzilishi wa Stripe, kampuni kubwa ya malipo mtandaoni yenye thamani ya mabilioni walioiunda wakiwa bado hawajafikisha miaka 22. Patrick Collison alibuni lugha yake ya programu akiwa na miaka 16 na aliacha shule mapema kujiunga na MIT. John Collison alipata alama ya juu zaidi kwenye mtihani wa taifa wa Ireland, sawa na A-levels, na alikubaliwa kusoma Harvard kabla hata hajafanya mtihani. Bila shaka walifanya kazi kwa bidii, lakini ni wazi kwamba akili na uwezo wao wa kipekee ulikuwa aina fulani ya unfair advantage.
L, location and luck, mahali na bahati. Kama alivyopendekeza Ray Kroc, mwanzilishi wa McDonald's, vigezo viwili muhimu zaidi vya mafanikio makubwa ni kwanza, kuwa mahali sahihi na wakati sahihi, na pili, kuchukua hatua kwenye nafasi hiyo. Mahali unapokuwa ni muhimu sana. Ndio maana biashara nyingi hukusanyika kwenye maeneo kama ya Dar es Salaam, ambapo kuna fursa, mtandao na masoko ya moja kwa moja. Lakini pia kuna bahati, wengine wanapata mafanikio kupitia bahati tu. Hata hivyo, Ash na Hasan kwenye kitabu wanasema mara nyingi tunaweza kutengeneza bahati yetu wenyewe kwa jinsi kama kufanya mambo zaidi, kukutana na watu wapya, kuhudhuria matukio, kuandika kuhusu biashara, kutoa maudhui mtandaoni, kuchukua maoni ya watu na kuendelea kuboresha. Kati tunavyoweka vitu vingi ulimwenguni ndivyo tunavyopanua uso unaoweza kushika bahati yetu. Kwa maneno mengine, tunapoongeza hatua na kujitokeza zaidi, nafasi za kupata bahati zinakuwa nyingi. Kwa hiyo waandishi wanapendekeza kuiona bahati kama fair play advantage, faida ya kila mtu, kwa sababu kila mmoja anaweza kuongeza uwezekano wake. E, education and expertise, elimu na utaalamu. Sasa tuwe wa kweli, kuwa na shahada kutoka chuo kikuu na maarufu ni faida isiyo ya kawaida, hasa kulingana na unacholenga. Kwa mfano, kama unataka kuanzisha channel yako ya YouTube kwa wanafunzi wa daktari na yeye ni mwanafunzi wa daktari katika chuo cha Muhimbili, tayari hiyo ni unfair advantage. Ni kitu ambacho wengine hawawezi kukirudia kirahisi na kinakuwa kivutio kinachojenga chapa ya brand yako. Ash na Hasan wanasema elimu bora huleta manufaa makuu matatu: maarifa, mitandao, ishara ya heshima. Lakini ukweli ni kwamba sisi wengi tunapata maarifa mengi kutoka vitabu na mtandaoni kuliko hata vyuoni. Kuhusu mitandao, ni kweli vyuo vikubwa vinafungua mlango wa aina fulani ya mawasiliano, lakini kwenye ishara ya heshima, hasa katika dunia ya biashara, watu wanajali zaidi unafanya nini na ujuzi gani unaleta mezani kuliko jina la chuo ulichosoma. Kwa hiyo faida kubwa mara nyingi haipo tu kwenye cheti chenyewe, bali kwenye utaalamu na ujuzi tunaoweza kuujenga sisi wenyewe kwa kujifunza kwa bidii na kwa kujituma hata nje ya mfumo wa shule. Elimu ni safari ya maisha yote. Unaweza kujifunza kupitia kozi za mtandaoni na mafunzo mengine. S, status, hali au makubaliano ya kijamii. Hali yako ya kijamii au hadhi inaweza kuwa unfair advantage. Mfano, Elon Musk kwa sasa ana hadhi kubwa sana duniani kiasi kwamba akianzisha kampuni mpya yoyote tayari kuna uhakika itapata mafanikio kwa namna fulani, au angalau kila mtu atasikia habari zake, hata kama jina lake la kampuni ni la ajabu. Lakini Ash na Hasan wanaeleza pia kuhusu kujenga inner status, vitu vya ndani kama kujiamini na kujiheshimu. Hivi ni muhimu sana, hasa kama huna hadhi ya nje kama Elon Musk. Kwa kweli ni muhimu sana kujenga kujiamini na heshima binafsi, lakini mwandishi anasema kuviweka hivi chini ya status kidogo si sahihi, kwa sababu kujiamini na kujiheshimu ni vitu ambavyo kila mtu anaweza kuvijenga. Kwa hiyo anaona hivyo ni fair advantage kuliko kusema unfair advantage. Kwa nini Miles Framework ni muhimu? Money, intelligence, location, education na status inatupa kioo cha kujiangalia na kugundua faida tulizonazo ambazo zinaweza kutuweka mbele, sio kwa wajasiriamali pekee, bali kwa kila mtu anayetafuta njia ya maisha au taaluma. Kwa mfano, kama wewe ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza chuo kikuu, kuelewa dhana hii ya unfair advantage itakusaidia kugundua nini una nguvu kiasili na ni wapi pa kuwekeza nguvu zako. Wazo kuu ni kuimarisha nguvu zako badala ya kutumia muda mwingi sana kurekebisha udhaifu wako, hasa kwenye taaluma au biashara. Lakini kwenye maisha binafsi ndio unaweza kufanyia kazi udhaifu wako binafsi. Kwa hivyo, njia bora ya kupita kwenye maisha na kazi ni kujua ni wapi una unfair advantage, ni njia ipi rahisi kwako kupitia nguvu hizo. Lakini je, vipi wale wanaohisi hawana unfair advantage? Jibu ni kwamba kila mtu ana unfair zake. Kitu kinachoonekana kama udhaifu unaweza kukigeuza kuwa nguvu. Mfano, kuwa na pesa kidogo mwanzoni. Wengi wanaoanza biashara wakiwa na bajeti ndogo hulazimika kuwa wabunifu. Hali ya uhitaji huwafanya wavumbuzi.
Wale wanaoanza na pesa nyingi mara nyingi wanategemea matangazo ya Google au Facebook. Hawana ubunifu na gharama hizo haziwezi kudumu kwa muda mrefu. Hali ngumu za kiuchumi na kijamii mara nyingi huchochea njaa ya kufanikisha mambo. Wanafunzi wengi matajiri chuoni walikuwa hawana motisha ya kufanya kazi. Wakati huo huo, mtu asiye na nafasi nyingi anaweza kuwa na msukumo wa kufanikisha mambo yake. Kuwa katika eneo gumu, watu wengine husema kuwa kwenye miji mikubwa kama London au San Francisco ni faida, lakini pia ni changamoto. Kodi za nyumba ni kubwa na kila mtu anagombania vipaji vile vile. Kwa hiyo hata kikwazo kinaweza kugeuzwa kuwa faida za kipekee. Gharama za maisha na mazingira. Kiwango cha gharama zako za maisha ni kipimo muhimu. Ukiishi kwenye miji mikubwa yenye gharama kubwa, muda na uwezo wa kuendelea bila kuishiwa huwa mfupi sana. Lakini ukiishi maeneo ya gharama nafuu, unaweza kudumu zaidi kwa pesa ndogo. Hii ina faida na hasara zake. Ni upanga wenye makali mawili. Wazo la mwisho kutoka kwenye kitabu Mindset, mtazamo wa akili. Huenda umewahi kusikia kuhusu dhana ya growth mindset and fixed mindset kutoka kwa Carol Dweck. Katika tafiti zake, watoto wa miaka 10 walipewa changamoto ngumu zaidi ya uwezo wao. Wengine waliona changamoto kama fursa, walifurahia, wakasema napenda changamoto au nilitarajia hii itanifundisha kitu kipi. Hawa walikuwa na growth mindset, waliamua uwezo wao unaweza kukua kwa juhudi. Lakini wengine walihisi kama ni janga, waliamini akili yao ya msingi ndio imepimwa, wakawa na mtazamo wa fixed mindset. Mwandishi anaeleza amekuwa akihubiri kuhusu growth mindset kwa miaka mingi, kwamba uwezo wetu haujafungwa, tunaweza kukua, kila kitu ni nafasi ya kujifunza. Ndio maana kwake kuuliza swali darasani au kuonekana mjinga si tatizo. Kila kitu ni sehemu ya mchakato wa kukuboresha. Changamoto ya growth mindset wakati mwingine ukitafsiri kihalisi inaweza kukupotosha. Ndipo Ash na Hasan wakaja na dhana ya reality growth mindset. Hili ni toleo lililoboreshwa la growth mindset linalolenga usawa kati ya kujifahamu na kujiamini. Wanasema kuwa na miguu ardhini lakini kichwa chako mbinguni, yaani uwe na ndoto kubwa lakini usisahau hali halisi ya maisha. Ni mchanganyiko wa kila mtu ni binadamu, na kama wengine wanaweza kufanikisha kitu, hata mimi naweza. Lakini pia tusijiumize tukijilinganisha au kujilaumu, kwa sababu sio kila mtu anaanza na nafasi sawa au vipaji sawa na wewe. Badala ya kuwaweka wengine juu sana kama viumbe wa ajabu au kudhani kila mtu anaweza kufanikisha kile kile, tunapaswa kujifunza kutokana na mafanikio yao huku tukitambua hali zetu halisi. Mafunzo makuu ya kuhitimisha, tukiwa tunafikiria kuhusu mafanikio, mara nyingi tunakazia mambo ambayo hatuna upendeleo au fursa ambazo hatujapewa. Lakini tukifanya hivyo tunapuuza faida tulizonazo tayari, zile unfair advantages zinazoweza kutupa nguvu ya kipekee. Ash na Hasan wanasema sio suala la kulalamika au kuangalia hasi, ni suala la kutambua hali halisi na kutumia faida ulizonazo ili kuishi maisha yako bora. Hitimisho, kila mtu ana unfair advantage zake. Sio lazima ziwe kama za watu maarufu, bali ni za kipekee kwa hali yako. Ukiweza kuzielewa na kuzitumia ipasavyo, unaweza kutengeneza njia yako mafanikio kimya kimya au kwa sauti. Asante, endelea kusubscribe na kucomment ili tuendelee kujifunza.